Hello watu wangu wa nguvu, habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba rafikie Jeff Mwathi anayejulikana kama Telvo KE aka Moha aliweza kushambuliwa na kuchapwa vibaya sana siku ya Sunday. Ilikuwa siku ya Sunday ambapo yeye na kazini zake waliweza kuamua kutravel pale Shags na kufika saa 3 wakaweza kujivinjari hadi saa 4. Hapo napo wakachoka kidogo, wakatoka kwenye klabu hiyo wakarudi baada ya risari moja wakajivinjari hadi saa 6:30 huko wakinywa soda. Hapo ndipo watu wasiowajua waliweza kufika hadi pali waliko kwenye kaunta na wakasema kwamba hawa watu wanakaa ni wageni sana, kitu tutafanya tutawangojea watoke nje, tuwanyoroshe, tuwafunze adabu, wajue huku si kwao. Moha baada ya kusikia hayo aliweza kuambia kuzo wake, kulingana na hapa hatuyuko well welcomed, itabidi tutoke tusifanyiwe madhara. Walipokuwa wakiteremka kwenye stairs, Moha aliweza kugongwa na mtu ambaye hakuweza kumjua na kuona hivyo ikabidi waweze kukimbilia maisha yao, na Moha aliweza kuchapwa vibaya sana kuliko kazini zake wengine, na hii iliweza kupelekea Moha kuweza kumuita mamake ambaye aliweza kuja pale na kuprevent more attack on him, na hii ikaweza kufanya akaweza kwenda kuripoti pale kwenye polisi. Polisi kufika pale kwenye klabu akaweza kufungia mamake mzazi na kazini zake pale na kuingia ndani. Walipotoka walisema there is nothing they can do because they were new at that place, na hii ikaweza kupelekea Mama Moha na Moha kuweza kwenda police station kwenda kuomba P3 ili aweze kuadmitiwa katika level 5 hospital ili aweze kupata matibabu na uchunguzi zaidi kimwili kama aliweza kuumia, na wakanyimwa hapo. Hii ikapelekea kupiga simu zaidi kwenye wakubwa wao ili waweze kujua kana kwamba hao makarau wanakulanga hela huko, ndiposa hawataki kuwasaidia. Hii iliweza excuse, baada ya kupiga simu kule juu kabisa, ndiposa wakaandikiwa P3 na akaenda akafanyiwa matibabu sawa sawa. Hii ripoti iliweza kutolewa na Moha pale alipokuwa akifanyiwa interview na Nicholas Kioko. Hii na aliweza kusema kwamba hiyo klabu ina tabia ya kupiga wageni.